Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wanafunzi wa shule za sekondari katika wilaya ya Handeni mkoa wa Tanga wameiomba serikali na wadau kuwasaidia kupatikana maji ya kutosha katika shule,kwani wao ndio kundi la kwanza kudhalilika kwa kukosa maji. Wakizungumzia swala hilo Mei 22 kwenye zoezi la wananchi kuchimba mifereji ya kupeleka maji katika shule, mradi uliofadhiliwa na shirika la Amref, wanafunzi hao wamedai kuwa kukosekana kwa maji ya uhakika katika shule ni changamoto kubwa kwao, kwani kuna muda wanahitaji maji ila wanayakosa.
Mfano hivi ukiwa kwenye period unaweza ukachafuka darasani, ukaenda vyooni ukikosa maji ya kujisafisha. Mwisho wake ni kuathirika darasani kwa wenzio. Maji huwa yana umbali kiasi cha kilomita 3 kwenda bondeni kuchukua maji. Sasa huwa tunaathirika.
Tunashukuru kwa Amref kwa kutuletea maji kwa hasa sisi wasichana, kwa sababu kwenye kipindi cha period tusipokuwa na maji, yani hata hauwezi kuwa comfortable katika masomo yako. Na pia tunashukuru kwa sababu wanapotuletea maji tutakuwa comfortable na tunakuwa tuna perform well katika masomo yetu.
Kwa upande wa wanafunzi wa kiume wamedai kuwa kinachowagharimu kwa kukosa maji shuleni ni kutumia muda mwingi kutafuta maji badala ya kujisomea, na hutembea umbali mrefu kwa ajili ya kutafuta maji.
Kutoka hapa mpaka kwenye kituo cha maji ni kilomita 3.5. Kwa hiyo ule tulikuwa tunakosa muda wa kujisomea na kwenda kutafuta maji. Kwa hiyo tunashukuru shirika la Amref kwa kutuletea maji katika shule yetu.
Ofisa elimu taaluma halmashauri ya wilaya ya Handeni Basili Mrutu amesema kuwa zaidi ya wanafunzi 683 wa shule za sekondari kwa Ruguru na kwa Matuku watanufaika na mradi huo.
Wanafunzi hawa tuna ambao wanakaa hosteli, hasa wasichana wanaotoka katika mazingira hatarishi. Kwa hiyo mradi huu wa maji ukifika pale utatusaidia kuboresha mazingira ya kusoma na kujifunzia na kuongeza ufaulu katika sekondari yetu.
Meneja wa mradi wa shirika la Amref wilaya ya Handeni Dr. Aisha Byanako amesema waliliona tatizo la maji katika wilaya ya Handeni hasa katika shule za sekondari na ndio sababu ya kwanza kufadhili miradi hiyo.
Shida kubwa ya wananchi wa wilaya Handeni ni maji. Kwa hiyo tukaweza kupata fedha kidogo kutoka kwa mfadhili wa mradi mmoja wapo ambao ni mradi wa kupinga ukeketaji wa Elimisha. Tukapata fedha kwa ajili ya kutengeneza miundombinu ya maji katika shule mbili, kwa Luguru na kwa Matuku kwa kuanzia, na tulishirikiana kupata hizo shule kupitia idara ya elimu.
Miradi hiyo ya maji inayojengwa katika shule hizo mbili inagharimu shilingi milioni 42,500,000, ambapo shilingi milioni 2.5 ni nguvu ya wananchi, huku Amref akitoa iliyobakia. Nikiripoti kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Asmani wa MCL Digital.